Kelele basi magwiji hawa wameutolea jasho sawa sawa, lakini hapa ametupa simulizi namna alivyoanza mapambano yake la kwanza mpaka anaingia kwenye kiwanda cha Urafiki, ameingia shirika la reli, amepigana kwenye klabu ya Simba na kwingine kote, na amesema wazi kabisa amepigwa na amepiga. Sasa upande wa pili wa mazungumzo yetu unaanza hapa mzee anaponiambia namna sasa ulivyoingia kwenye jeshi la polisi Tanzania.
Nilipoingia polisi Tanzania.
Tupe simulizi mzee wangu.
Sasa wakati napigana, kuna mpinzani wangu mmoja ambaye kwa mpinzani wangu gwiji kabisa alikuwa anaitwa marehemu Steven Biko Mwakasanga.
Huyo ndo mshindani wa kweli kweli.
Sijui nisemeje sasa.
Usiseme hivyo.
Haki ya Mungu. Yaani huyu marehemu Biko bwana, Mungu amweke mahali pema bwana.
Amin, amin.
Alikuwa ni mtu mmoja hatari sana. Alikuwa na nguvu, unajua nguvu. Hana style ya boxing, sio mbwembwe ila mzee yeye ni jab right, jab right, kabisa.
Hana.
Yule bwana mfupa mgumu sana.
Mfupa mgumu.
Yule bwana tulikwenda mwaka 83 mimi nikapigana naye kwenye ukumbi wa hapa Selander Bridge, pana sio hoteli, sio niseme baa ile kwenye kona hapa ya Kishio, baa Kishio kidogo.
Hapa ambako kuna kituo cha polisi sasa hivi.
Selander Bridge Club inaitwa nafikiria kwa upande wa huko sasa.
Ndio pale. Kabisa.
Tukapigana pale. Mimi nikampiga marehemu kwa point. Umeelewa sio?
Ndio.
Nikampiga soka mzee. Marehemu alikuwa kwani Koba amenipiga? Alikuwa na tabia ya kutaka kusema kwa nini nimepigwa? Tukakaa, akaja mechi ya pili. Tukakutana kwenye ukumbi wa DDC Magomeni Kondoa mwaka 85 hiyo.
Pigwa tena.
Hiyo tumekutana hiyo, tunaenda kugombea kanda. Mimi nimeshinda mkoa tayari na nimempiga yeye. Tuna kwenye kanda nikaenda nikampiga Wamboi, jamaa mmoja wa jeshi na ni mstaafu sasa hivi. Sasa yeye baada ya kumpiga pale akasema haiwezekani, akafanya connection akaingia akaingia mkoa mwingine.
Mm. Mhm.
Tukakutana Mbeya sasa 85 mzee.
Eh.
Pale nilimpiga.
Mm.
Kukutana Mbeya ni marafiki hivi yani.
Mhm.
Ila alinipiga, tulipigana mzee. Nakumbuka wakati huo marehemu Makame Alijabiri, mama Makame Rashid na Adan Alijabiri. Adan Alijabiri kwa nafikiri mkuu wa mkoa pia kwa mkoa wa CCM. Alikuwa na Makame Rashid alikuwa nafikiri katibu mkuu nafikiri wa mkoa. Walikuwa mimi walinipa shilingi 200 kama sikosei zile.
Mm.
Kipindi hela nyingi sana. Mzee akamwambia bwana, chukua hela Kimanga. Da, umepigana sana, umepigana sana.
Hata kama upigwa
Hata kama umepigwa yani. Yaani wanakuwa umefurahi. Ukatoka pale tunakupanda marehemu Steven Biko. Biko ni rafiki yangu brother, alikuwa rafiki yangu, yaani ndugu yangu, sisi niseme vipi. Kutoka pale tukatoka tukaenda zetu, tukatoka gesi chumba kimoja.
moja
Hebu fikiria chumba kimoja gesi moja.
marafiki.
Eh bwana. Tumekaa pale tunapigana kwenye ngumi mzee uadui. Ila mkitoka pale marafiki. Basi tukakaa pale tukawa tuna ile relationship ya uhusiano mimi na yeye. Tukaondoka. Sasa kuondoka pale huku nyuma jeshi la polisi hawakufanya vizuri michezo mbalimbali ya nyuma yake ya boxing. Wakawa wanataka kufanya ajira. Basi chaguo la kwanza nafikiri ilikuwa ni mimi hapa kupitia kwa marehemu Steven Biko. Na hisi kitu kama hiko.
Mm.
Sababu sidhani kama kuna mtu alikuwa anaweza kuleta ushawishi kwa kwamba mzuri, sababu wengine si wanakuwa waende kwenye ngumi, lakini wale yeye anakuja kuelewa akawa amemchukue tumchukue kwa Kimanga.
Okay.
Mimi nikaitwa, nikaandikwa jina langu, basi taratibu nyingine zote za kisheria zikafuatwa. Haya, akafuatwa Haji Matumla, wengi wengi tukachukuliwa. Basi mimi siku hiyo nikasema bwana, nikafuata bwana Kimanga, walikuwa na jina mtindo kwenda Moshi.
Mm.
Kimanga bwana atakuwa Barasi, akaenda Barasi. Mimi mtoto mjini, mtoto wa penzi na nini kapero mpaka pale naona polisi. Kwa kweli sio siri, nilifurahia mwenyewe vile vile, nilikuwa naipenda sana kazi ya polisi. Japokuwa kwanza naingia polisi, nitaweza polisi kweli? Ukapata wapi? Lakini nilipofika pale nikajisikia from nowhere, hup, kitu kimekuja ni kwamba wewe ni askari.
Sasa.
Lazima uwe askari ulinde nchi yako.
Sasa.
Basi nikakaa pale bwana, ukanipokea vizuri tu wakati huo. Walikuwa viongozi wengi wengi, kina marehemu Mzee Saria, kina marehemu Mzee Mangara, bwana, na mzee mmoja tumemzika juzi, Mzee Kalili bwana.
Mzee Mangara. Okay.
Alikuwa kamishna wa polisi na ndio miongoni mwa watu ambao tulikuwa nao wakati huo walikuwa wamepambana mpaka mimi nikaingia polisi. Basi nikakaa pale, kuna masafari kwenda Moshi.
Kimanga utakuwa uenda ukapigane. Mimi nikaondoka, ikabidi kwa tu kwa rafiki, ikabidi sasa niongope naumwa ili nipate likizo ya siku wiki mbili. Nikaenda CCP. Kwenda kule mpinzani sina, mimi nacheza kilo 75, 76.
Mm.
Kule kuna 81 la TV ambaye ni Shabani Golai, yeye ndio superstar tu kwa timu ya taifa kwa upande wa polisi.
Mm.
Kimanga lazima upigane ili viongozi wakuone kiwango ulichokuwa nacho.
Bwana
Nikamwambia basi sawa, mimi hata mkinipa mtu uzito wa juu mimi nitapigana, mimi uzito wa chini mimi nitapigana naye tu, sina wasiwasi. Najiamini kwa kile jambo, alafu sifikiri masuala ya uzito tena naye.
ulikuwa fit sana.
Shabani Golai kama anapigana kwa Kimanga. Mzee, walijaa watu siku hiyo, unajua Moshi tena, walijaa watu hivi, inatangaza mji mzima kwamba Kimanga na Shabani Golai. Na kina Haji Matumla kutoka watoto wadogo wadogo nao wapo. Mzee, tunaona ndo la mwisho. Tukapigana marehemu Golai, Mungu amweke mahali pema. Bwana, tulipigana, tulipigana, tulipigana.
Amina.
Sasa kitu ambacho nilimzidi yeye, nilimzidi pumzi. Akawa amezidiwa kabisa, akawa kachoka. Mimi napeleka moto, tukachoka, mimi napeleka moto. Na watu
Alafu uzito mdogo.
uzito mdogo ya mwepesi vibaya sana.
Unamwemea mtu.
Kwenye koromero tena hapa hapa upumui. Hiyo anasema man to man, chama na mogea.
Chama namwongea.
Kila ukitoa mimi nimeweka, nikikwepa nimeweka.
Kumbe mzee mtu wa boli kabisa.
Bwana wangu basi ngoja nikashinda kwa pointi. Nikashinda kwa pointi zote 5-0
Mm. Majaji wote walipita.
pale kwa majaji wote. Kwa hiyo nikawa nimeshatengeneza njia rahisi ya mimi kuaminika polisi.
Kuaminika polisi.
Basi baada ya pale sasa yaani kuna taratibu ambazo zilikuwa zifuatwe kabla kwenye boxing.
Kuajiriwa.
Wanaangalia vigezo vingine na vijiji, kitabia ukoje, ulikotokea huko, hujawahi kushtakiwa, bwana huna makosa ya jinai aina yoyote.
Okay.
Je, ukichukuliwa polisi utaisaidia hivi jeshi la polisi Tanzania kama unakapa cha ngumi? Kwa hiyo vigezo vile vingine vilizingatiwa, lakini cha boxing kilikuwa kimepita moja kwa moja. Nikachukuliwa mimi nikaingia polisi. Nikiwa ndani ya jeshi la polisi sasa ndio mambo mengine yakawa yanajitokeza sasa ya ustaa wangu. Kiwango kikawa kimepanda sana sana. Na wakati ulikuwa na kina marehemu Paulo Mwasele, Mungu amweke mahali pema, mabondia wengi wengi tu, kina Abdalla Jumane J4 ambaye alikuwa shirika la reli pale ameshastaafu.
Okay. Amina. Mm. Ndio.
Yaani kwa kweli tulikuwa timu ya polisi, timu ya ukweli kabisa. Ilifikia kipindi timu ya taifa, timu ya polisi inatoa mabondia 7 kwenye timu ya taifa.
Ise?
Kwa sababu fly mpaka heavyweight huko.
Heavyweight.
Kwa sababu bondia wote tunakuwa wanapungua au watatu kwenye timu ya taifa sasa ya full squad ya watu 11. Kwa hiyo tulikuwa tumekamata ubingwa wa taifa Tanzania, tulikuwa kuchukua karibu miaka 6 karibu mfululizo kila mwaka.
Bwana hii.
Hayo tulikuwa wazuri, tulikuwa wazuri.
Eh.
Wapinzani wetu nani?
Mm.
Ngome, JKT. Lakini sasa walikuwa Ngome, jeshi.
Jeshi tunapigana.
Wakati wa jeshi kutoka kina Maiti Maro, Zito Ambrose, kina mzee Maiti Maro, kina Wamboi Mangori hawa.
Ndio. Mm.
Bwana wale wengi wengi tu mabondia.
Na ulikuwa unakalisha wewe.
Na mshukuru Mungu nilikuwa nawapiga. Nilikuwa nawapiga. Lakini sasa sio nguvu, wao walikuwa na nguvu.
Champion anasema alikuwa anakalisha.
Sikutumia nguvu. Nisiwe mnafiki bwana.
Wewe ulikuwa ni technique nzuri, mjanja, mtoto wa Dar es Salaam, mtoto wa Ilala, manuva, zigzaga.
Mimi nilikuwa mjanja teketeke, wanaita manuva. Utaniambia nini? Sasa lakini yaani walikuwa wanaita mimi kwamba mimi naitwa Abdalla Ali Kimanga au Koba Kimanga.
Mm. Mm.
Walikuwa wanaita KK.
Bwana wewe.
Koba Kimanga Asosa.
Aye asosa.
Koba Kimanga Asosa. Kwa hiyo hii Koba Kimanga bwana, huyu ni mzungu wa nne.
Mm.
Ukienda mambo mbele ulikuwa maguoni unakimbia.
Unaona maneno hayo?
Kwa hiyo ufungiwi ndani, hata ukifumaniwa wewe ni rahisi kuruka ukuta kukimbia.
Ehe. Eh. Kwa hiyo hata kwa lingine mtu akikuzidi unafanya uwasosa wako sasa.
Vibaya sasa hivyo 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 hivyo. Ilikuwa ukiingia na kuangalia kwanza hivi.
Ehe.
Mimi natega kwenye miguu yangu hivi.
Ehe.
Naweka distance ambayo ukija nikirudi hapa hii ikipita mimi nikienda hapa nakula hapa hapo nimeinuka hapo nimerudishia, ukistuka nimeweka.
Ndio. Ehe. Aya, ba, da, da. Aye. Yumo.
Nikiweka mimi huyu. Unaona kaka? Kwa hiyo labda niseme kwamba ngumi inataka uwe na akili sana.
Yes. Mm. Sasa.
Na uwe na akili kwanza kumsoma mpinzani wako yukoje kabla wewe mwenyewe. Kwamba huyu mpinzani wangu yuko hivi, je, hivi alivyo na mimi ninavyocheza tunaendana? Na kama hatuendani nini kifanye?
Eh.
Unatafuta kitu cha ziada sasa ambacho kitakusaidia kwa yule jamaa unaicheza naye. Na ndio maana nasema kwamba kwa mabondia wengi tunapoteza kitu kimoja, kwamba mimi ni bondia napigana na shinda, lakini huwezi ukajua kwamba je, sasa hivi napiga na kupiga wewe.
Mm. Mm.
Je, wewe ukinipiga mimi nitakwepa vipi?
Mm.
Nitajisaidia namna gani? Nitajitetea vipi? Ili wengi huwa hatuliwazi. Kwa hiyo mtu akipigwa anakumbatia, lakini kama ukiwa unajua kile kipigwa hapa nikwepe vipi kwa mchezo aliocheza mwenzangu, inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana mtazamaji, unazidi kuchota maarifa. Wanasema huku kwenye maktaba za mtaani kuna maneno yanazungumza, ama ukisema zile torati za mtaa Tunasema kule kwamba chota maji kwenye kisima lakini usikichafue kisima. Hapa sisi tunachota maarifa kwa gwiji wa mchezo wa boxing Tanzania kwenye zama na zama, kizazi na kizazi. Amenieleza mambo mengi kuhusu.